Rangi Zingine, ngoma ikiwa ni ya Trouble Lee, producer akiwa ni Akili Black. Akili Black waga ni boy wangu tu kabisa. Alafu Trouble Lee on the other side ni boy wa eh?
Yeah.
Oh, yeah, tuko na Ondu Street Lawyer hapa.
Try that, manze.
Of course Ondu Street Lawyer, kama unakuaga unafuatilia 254 hip hop, ni msee utakuwa umesikia juu yake, ama at least jina yake imecome up. Ni msee iko respected in these streets even by artists, si ndio?
Sana sana sana.
Kwanza ulijipataje mpaka level ma artists wanakujua like he does it for the culture?
Manze, I was a fan.
Yeah.
Unaona tu vile nimekwambia leo, I traveled all the way from LD for this specific stuff. Ndo nilikuwa pia na travel all the way from LD for Wapi. And then nikikuja seti nakuja tu kuambia Mwafe ni mnoma. I used to like buy the music and then niende nisikie, alafu ndakuambia, "Hey, Mwafe, nimesikia hiyo album, hii track imenibamba." Then I share. Kama kuna criticism, I actually DM you ama ile tu, as in, I used to support it. And then nikafika place nikabaki now I'm a regular, niko kwa show yako na buy nafanya nini.
Yeah.
So hivyo ndo nikakuwa friend of the culture.
Oh, okay.
Yes.
Hey, 'cause I think umeona ni wasee gani uliona wakicome up, wale uliona kama msee amesota, alafu saizi unamuona uko like damn.
Khaligraph Jones, Octopizzo, King Kaka, who else?
Yeah.
I think hao ndo the three kings wenye nimeona from rags to riches.
Yeah.
Kevo K-Force.
Oh, okay.
Basically everyone who did it after your generation.
Yeah.
Everyone who did it after your generation.
Yeah, 'cause generation yetu ilikuwa ni jana nilikuwa kwa The Wicked Edition na anaitwa nani, Dr. Kingori, tulikuwa na Rapture and wakaniuliza stori za hip hop, nikamwambia jo, back in the days ilikuwa usipoingia gospel unakufa njaa, ilikuwa lazima uingie gospel.
Kingori.
Yeah, so unaweza kumbuka from your generation akina Juliani, people who actually made money and they were spitting bars in quotes. Kulikuwa na Juliani aliingia gospel, say hata ka DNA alitry gospel. If it wasn't for Pinye kumfungia mlango, I think hatungaisikia maswali ya polisi acheki. So yeah, hiyo time ilikuwa tricky. Yeah. Then kuna this new generation ile muiangaliaga tu niko like wow, especially nikichekiwa se kama Wakadinali level like wameweza kuifikisha with that sort of style, because that sort of style in the early 2000s ilikuwa ni kusota.
But it ilikuwa crazy.
Yeah.
Hata hii time ya kina Kali, ya, I think the other thing nilisaidia kina Wakadinali sana because au naweza sema au ni among the firstborns wa the proper internet generation.
Internet.
Because yes, kuna hii time kina Kali walikuwa naidu, so bado ilikuwa Facebook ni place ya kwenda kucomplain about ngoma ya nani instead ya ku share the music and kustream. But now this generation after kina Kali wameihack na kina Octo na kina Rabbit, au sasa waka blow the roof. Au sasa ni the official firstborns wa the internet culture. Na as in seeing them doing what they're doing as pure as it is on that level, forever grateful. Hata nilikuwa na joke na Kale nikimwambia Wakadinali might be, na I think having hapo hivi as one of the hip hop heads umejua for a very long time, for me na feel Wakadinali ni this is the first time we are seeing a very big movement that inaweza surpass Ukoo Flani Mau Mau for the first time.
Makes sense, makes sense, makes sense. I'd even say I think imewasurpass because tukiangalia, because at the end of the day it's a game of numbers, eh? Na saizi music reaches more people cause of internet, so of course Wakadinali wana reach more people cause of internet, cause ile time yetu ilikuwa you all had to listen to like a radio show, either mnasikiza show ya Eve D'Souza, Muthoni Bwika, Jimmy Gathu, so it was, yeah, but saizi unajua like ukiangalia ngoma zao ziko like millions of views.
True. Manze, manze, manze.
Yeah.
So yeah.
So yeah, but sasa tunataka kucheza ngoma ya Wakadinali, alafu ile time tutakuwa tukirudi sasa tutabonga juu ya performance yao, 'cause kuna vile performance yao wakiwa Oktoberfest ilibaki imeanzisha controversy fulani, so tutakuwa tukichekio story jo tujue ni aje. Buda jo, I hope ina nini nimenotice kuna mic bado ilikuwa iko on jo, hizo hizo.
Aya.
I hope hukuongea kitu yote ufai kusema.
Azi,
Hey, tukiwa ndani ya the Hip Hop Hour on Iko Nini, ikiwa ni bazeradio.co.ke, na tuko tunabonga sasa juu ya performances, eh. So wacha tubonge juu ya Oktoberfest, eh. Ulishia, eh?
I Sadly, I didn't go, but
Oh, so ulikuwa naiwatch online?
my people walikuwa huko.
Yeah.
Madam alikuwa huko, VVIP alikuwa huko na team ya kina Kwambox, the whole squad iko huko. So tentatively, yes, I was there. But nili happen kucatch the whole thing kuanzia day one mpaka day ya mwisho. I think niliwatch yote. Nili live stream the whole thing.
Oh, okay.
Yes.
'Cause mimi nili live stream, but sasa jana usiku niliamua wacha ni watch ndio nicheki the fuss about Wakadinali's performance. So wewe, your performance ya Wakadinali, did you have a problem with it ama uko sawa kabisa?
For me, I have a problem with it. It was extremely underwhelming. Because this is the biggest rap group in Kenya today. Naweza sema ni among the biggest artists in Kenya today. There's no way, yeah, Khaligraph ametandika bed. Nyashinski amekuja amewatandikia bed fresh. The lights are bright, as in the whole universe in our watch kitu ina live stream. And then the place is packed. And then mnapeana a very lukewarm performance hivo. I was like, the ninjas dropped the ball when the light ilikuwa ina shine bright on them.
Oh, okay. Yeah, okay.
Yes.
So what was your problem with the performance? Energy, choreography, like what did you feel like? Because you perform after Nyashinski, yeah?
Yes.
What do you feel like nani, Nyashinski did that hawakufanya?
For me, I wouldn't even compare because hawa ni two different creatives. Nyashinski akona his zone ya live music na the transitions, considering even the music he's doing. And Wakadinali ni the banging rap. So niko like live band na performance track. It doesn't matter. Ina depend where as an artist uko comfortable na nini. But if at all you're doing live band, ifanye vipoa. If at all you're doing playback, try and ifanye vipoa. If at all una do performance track, ifanye vifresh. So for me, I had a problem with the curation itself. I feel either hawakupiga tizi ama hawakupiga tizi. As in, there's no way, 'cause niko like, what is happening?
Ama hakupiga tizi.
'Cause alafu unajua performances zao back then, as in wako na potential ya kukuwa na a very dope performance because wanakuanga na ma b-boys, wako na a very dope team ya dancers, which utapata wana rap and then the rappers wata step aside and then the b-boys wakama wafanye their magic. So hebu imagine that kind of thing and then iko synchronized with a proper performance, because this is Oktoberfest. I'm sure the contracts hazikutumwa 2 days to Sunday. Ilitumwa mapema, mlikuwa mnajua mna perform mapema. If at all kuna issues na sauti, limau CXP. Mungeweka limau kwa hiyo budget. Ama like just prepare. Kali and Nyashinski walikuwa wanapiga tizi as early as Monday while these ninjas were trolling Diamond. So I'm like, bro.
Oh, yenyewe, yeah, kulikuwa na hiyo story ya
So I'm like, you guys are trolling while the other ninjas are rehearsing.
yeah, rehearsing, yes.
If you don't rehearse, inakuramba.
Okay.
So
So wacha tukikaa mtapatiana my two cents about your performance, alafu pia tutabonga juu ya Diamond mwenyewe, alafu pia tubonge sasa juu ya performance ya either was it Nyashinski ama Khaligraph, like who took the night hiyo siku, 'cause hiyo siku jo ilikuwa goan kabisa. Tunabonga juu ya specifically ile night that naitwa like Wakadinali waliperform the same night that Nyashinski na Khaligraph waliperform, 'cause Diamond ilikuwa like a night before.
Fire sana. Even Breeder.
Breeder pia nini?
Breeder alifanya kazi yake viproper. Like unaweza imagine if Breeder ana raise the bar, why not Wakadinali?
Okay, na Wakadinali wako na more hits, si ndio?
Yes.
Na kuna vile Ondu amepatiana like perspective yake ikikam to story na Wakadinali. Wakadinali, I think the performance itself, I think the fact that walikuwa wanatumia pia playback, so they were rapping over their own songs, own vocals, that's the thing I had a problem with, because I feel like Kenya tushapita hiyo level.
Vogue.
Like in other countries that's acceptable, in TZ that's acceptable, najua hivyo.
Facts.
Like TZ hawajaligi, like the biggest artist kama vile Wanjiki Diamond alikam Kenya, alikuwa na perform still juu ya nini zake, 'cause nakumbuka kuna time kulikuwa na an Afro festival Portugal, na kuna dem aliandika like a whole article akicomplain about it. Yuko like, "When I come there, I don't want to hear any original like music. I want to hear you on stage. Give me that version, what you feel at that specific time." So hiyo ndio shida nilikuwa na performance ya Wakadinali, the fact nilifeel like ai, saizi level washafika, Stage performance has to be different 'cause yeah, because you're getting paid.
Extremely different. Manze bana.
And
And then bro, Tusker wamewahold mkono kuanzia January mpaka this far.
yeah.
As in 45 minutes ni ya 45, a well planned 45 minutes haita kucost anything, considering these guys have worked with you for almost 10 months. Wapatie tu show yao poa. Mafans wamekuja hapa, wamelipa 3 Gs, hata kama wamekuja wamepatiwa free tickets, bado respect time ya wase, peana show noma and then enda home ukuwe gangster.
Yeah. Yeah.
Simple.
Well, plus history ya kuwa gangster. Okay, that's a story for another day. Because hey, Kenya, it's a whole different thing. Unajua hii story suche gigi states hapa on ground jo vitu ni different. Na hiyo utambua vitu ni different na raya kake na vile unajua Rapture waga ni best yangu. Alispendigi 6 months in a Kenyan prison. Anakuambiaga like that's one of the worst 6 months ashai go through.
And I even had a problem. Hata ni poa sana umesema mambo ya Rapture.
Yeah.
The other issue and I niko like us guys are not being fair ni the Wakadinali criticism. There's no one ana take anything away from them.
Yeah.
The music is still amazing venye iko hivo.
And the music. Yeah.
Like no one has a problem with you coming kurap some G shit kwa stage. As in hakuna msako na hiyo problem. But so tusipeleke narrative because unaona social commentary ya Rapture ni important.
Ilikuwa wrong mbaya.
Na ni important because huyu ni he's a voice, ye ni brand.
Yeah.
So huwezi sema ati it's a matter of ghetto versus uptown. Hapana. Kitu watu wanasema tu ni instead of playback, si mtafute performance track. Then sasa si kuna mabands ziko hapa hivi. If Wangeshi anapiga set na band, na set ya Wangeshi ilikuwa very beautiful, very beautiful.
Yeah.
If Wangeshi anapiga set na band, yes.
After all she's been through.
If OG anapiga hiyo sasa hiyo stuff umesema, anapiga na performance track, na hata saa zingine utasikia kuna ka playback fulani na anaipiga fresh.
Na DJ. Yeah.
If Breeder, yeah, Breeder ni student of the culture from akina Wakadinali, anaipiga correct, why not the biggest rap group in Kenya today?
Yeah.
Why? And then sawa, you guys are big, we are not, tunafaa tu to show up saa zile tunawasifia.
Okay.
Hatufai kusema, "Hey bro, ni aje, hapa na feel nikaa hujafanya poa." Tukisema hivyo, so inakuwa ni aje, nyinyi mna hate. No, we're not hating. We buy the music, we stream the music, we share the music. Na pia kukikuwa na kitu ya kupoint out, we will be there kusema ni aje, this wasn't right.
Yeah. Okay. Alafu vile tulisema pia tutakuwa tukibonga juu ya the positives, unajua zile ma performance tulicheki tukabaki tumeshtuka, tuko like ni aje. But up next ni MC fulani ule, Ondu unaniambia huyu ni MC watu wafai kusleep on, eh?
Yeah, from 32 ni boys wa Dandora, by the way.
Yeah.
Ni mnice, alikuwa kwa Nairobi Hip Hop Festival kwa The Cypher, anaitwa Kuaru, and then pia ni battle rapper mnoma. Ile Uncut Day party alikill Tangale mbaya sana, so he has something to say.
Yeah.
Yeah.
Okay. Ngoma inaitwa Hatufi Leo, ikiwa ni ya K-Shaka featuring Harry Kimani na Bernard Okumu. Na of course ni poa sana kucheki K-Shaka na Harry Kimani, because Harry Kimani kiasi ni pia ni kali fade, si ndio?
Ali step back kidogo.
Ala. Alafu unasema hii ni ngoma mpya from the new album, eh?
From the new album, they're back in studio. So kuna hii ngoma Hatufi Leo, and then kuna there's another one called Binadamu.
Yeah.
Wamedrop two singles from their project, produced by Kunta Beats.
Oh, okay. Na performance yao ulionaje?
Performance ya K-Shaka ilikuwa, for me it was all over the place, cause wakianza, cause nilikuwa excited wakianza, waliingia nini nini, walikuwa na sound fresh na bado wakaipiga na performance track ngoma kaa mbili tatu nne, and then they got back to playback.
Yeah. Yeah. Yeah.
But now the biggest problem I had ni haikukuwa synchronized, cause unge notice anytime Roba K-Shaka maybe ana rap, Vigeti ana interject, "Ah, Roba, hatufanyi hiyo mziki saizi, twende kwa DJ, twende kwa next."
Yeah. Oh, okay.
And then kama akisema kitu nabakia, "Hapana, sio hiyo, twende kwa next." So it wasn't
Oh, ni kama performance haiko ameplan performance.
haikuwa synchronized. As much as they can still do it, they performed, but kulikuwa na hiccups mingi.
Yeah.
And then pia the sound, I think pia kitu ingine niliwangusha pia ni sound. Hawa wa sound walikuwa na mchezo walikuwa wanafanya hapo, the mics haziko up.
But sasa swali ni walikuwa wameenda mic check 'cause nakumbuka yeah.
Walikuwa mic check asubuhi. Walikuwa mic check. Walikuwa mic check, na kwa mic check ilikuwa ina sound poa, and then sasa time ya kuperform uko like, Watu wanafanya nini? 'Cause even hata set ya nani, ya OG, kuna mahali wali mess up na sound kidogo, hata ya Nyashinski pia kidogo kulikuwa uko like, ni nini inaendelea hapa?
'Cause mi nakumbuka nikiwatch online kuna hizo sound issues, but mi kuwa na assume hizo ni sisi wale tuna stream.
Kwanza sasa nasikia watu wenye walikuwa kwa grao, kuna wenye wanasema ilikuwa inafika place they couldn't like hawakuwa wanaisikia vizuri.
Here.
So to some extent pia tuko like, those ninjas wana need to get professionals wa handle your stuff. But in terms of the performance, na feel K-Shaka can still do better.
Yeah.
They can still.
Because I think hiyo tu time ya kwenda kurehearse, 'cause rehearsal waga it's a whole different equation. Like kama vilikuwa tunabonga juu ya very good performances ama very dope performances, of course both Kali na Nyashinski, hizo performances zilikuwa next level, najua.
Bro.
And ya Kali ilikuwa na hiyo like anatumia instrumental like a DJ, which is very hip hop, najua. And then ya Nyashinski ilikuwa more on the root side, ilikuwa na band na yeah.
Bro. Bro. Ule msee alilive earth msee. Ay, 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 ay. 'Cause as in tu from the jump akiingia na the first track aliingia nayo ni aliingia na Goat.
Aliingia na Goat ama? Yeah, ilikuwa dope, ilikuwa dope sana.
Aliingia na Goat and then ukisikia venye ungesikia, for me nilikuwa nasema low key EABL wali set up our ninjas.
Yeah.
EABL wali set up our ninjas.
Au kwa seti mwisho zizizi, I think inafikaga level jua ma artist ni egos, eh? So kuna wale artist hawajaligi. Nakumbuka ile time kulikuwa na debate ya who should perform first. Ukumbuki hiyo time Kali akisema ye ajali, we mweke first, mweke last, nitaperform niishie.
I actually
Basa kuna watu hutaka kuperform.
as tulikuwa tunasema tu low key, I think EABL waliset up ama ninjas, ama ninjas wameongea mbaya about Diamond and then nini, acha tuweke after Goat, 'cause unaona Nyashinski from the jump, and which I feel pia coming before Wakadinali, pia low key alikuwa na pressure because hajui hawa wase wanaweza do nini. Unajua unaweza assume these are new ninjas na hii ndo the biggest rap group in Kenya sahizi, maybe wanaweza fanya magic. So pia ilimuelevate considering pia Shinski alifanya Kali aka upset yake, Kali alifanya Breeder aka upset yake.
Yeah.
So unaona hiyo kulikuwa na paper trail fulani hapo poa. But me Shinski, for me, performance not even of the night, because I happened to watch even the Tanzanian session and he had the best performance in TZ.
Yeah. Oh, okay.
Alikuwa na set noma sana.
'Cause TZ najua nakuwaga watu wa playback. So hiyo version ya TZ sikuiwatch, 'cause na assume tu wali
Alikill na live mbaya sana.
nao wasi wa TZ wenyewe walikuwa na perform na live ama ilikuwa tu playback?
Ilikuwa playback hivi hivi, 'cause ukiona Shinski alikuwa na show noma kushinda Alikiba, and then Shinski alikuwa na show noma kushinda Jose Chameleone, na hiyo ni da.
Yeah.
So mi niliwatch hivyo nikasema, bro, Kenya itakuwa levels, and hakufail. Bringing out Sauti Sol was the icing on the cake, but for me I think one of the best things alido ni kubring out Femi, because I think that was the only female rapper kwa hiyo stage, other than Wangeshi, but ali bring out Femi na wakaperform the new jam na Femi alipunch vizuri.
Yeah. Oh, yeah, sikuiangalia from your perspective. Yeah.
So I was like, this is beautiful sana.
Yeah, under the influence. Okay. Yeah. So tutarudi tumalizie hii story. Buda jo nafaa kuhamia Nairobi at least tukahavige once in a while. Kuna vile unaelewa hii culture tu kabisa.
Regular, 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 regular.
Yeah, ngoma ni ya Octopizzo 00 Odi wa Murang'a na Blinky Bill wa Just a Band, ngoma inaitwa Kibanda. Na lazima tushout out wase wetu. Mi na Ondu tunakuaga kwa hip hop group fulani. Wase wapendagi Octo jo, unajua. Na Octo waga boy wangu mbaya kabisa, unajua. And 'cause mwambiaga ase bila yeye I think Iko Nini ingechukua a lot of time before ifike ile level ilifika.
Yes.
Na afterwards nilidina a lot of artists, and this is the one artist ule nilipataga anytime you tagged him and you talked about him, he'd repost, he'd what, he'd what. Tulikuwa 1300 subscribers tukianza na Octo. By the time tulikuwa tunamaliza na Octo tulikuwa 10,000. Now 10,000 walitoka mostly uko unaona like here from Octopizzo, from Twitter to here, Twitter.
Yeah, yo.
So I'll always respect the dude for that, unajua.
Salute. Na pia amefanya, as in ame shift the culture, 'cause tunaweza sema fact on fact, Octo alipatia the Shrap Gang nini, the template they are using saizi.
Yeah. Yeah. Yeah.
'Cause yes, yeye na hiyo Shrap alitake to the next level, as much as pia Khaligraph is a contributor to that trap wave, but yeye ali-embrace Mapema na the Tergat Gang, kina Butros, akina nani.
Yeah. Yeah.
So yeah, flowers to him pia.
Yeah. Alafu pia na represent ya Hennessy to the other, on the other side.
Manze.
Although history ya alcohol inakuwaga interesting sana, especially ikikame to hip hop artists, cause wengi sana wana struggle na alcoholism.
Wow.
Na nimesikia kuna watu pia wana blame performances kadhaa that didn't like live up to the hype.
Yes.
Wanasema ilikuwa juu ya alcoholism.
Hiyo ni for me, I think that's a problem that has been there.
Wanachekiaje story?
Some of us tumeiaddress so many times. Ungenotice, nakumbuka ile time tukido battle rap, the two events and tulido. Unajua mi kwa the contract, personally nilidraft the contract na nilikuwa nimeambia wasanii like hakuna kupanda stage ukiwa maji. Kafu na Excalibur watakwambia niliwasumbua sana, nikamwambia, "Bro, drink venye unataka after umefanya segment yako." Na you're not doing, as in usikunywe, as in sikuambii hivyo because of me, it's because of you, 'cause ukilook good inamaanisha the whole thing inakaa poa. Sasa ukiangusha meda, mimi nita book the other person and then you, what about you? 'Cause sasa if you're drunk on stage, na hata inago even beyond even kwa stage tu, even kwa studios, 'cause wewe when you're one of the OGs, how many OGs from the past wana exist sai?
Yeah, najua hata nini, kuna wale nimeinvite kwa podcasts hawatokei.
Because of
Kuna nimeinvite wale, alafu etiquette yao, like ile hygiene, kila kitu iko off.
exactly.
Msee ananuka tuka like brewery, na si brewery ati ile ati EABL, msee ananuka like yeah, mama pima fulani, yani ule walorushaga mpaka ngodha kwa drink, unajua hao?
Mama Pima. Because Necessary Noise were on stage on Friday.
Like yeah.
Levels. Levels. Na hawa ni maninjas wenye tunaweza sema the closest thing to K-Shaka in terms of the run was Necessary Noise. Wako pale wanakaa fresh, as in Wyre amepiga as in anakaa star na Zizi anakaa star na mziki bado inapigwa safi. So tuko like, mbona to cut some people some slack because of that? Tuko like, bro, fanya kazi, oga kama ukapoa, piga show. 'Cause hata nimeona kuna commentary hapo wanasema Wakadinali wako na mangoma noma noma and wanaweza piga hata show ya 2 hours.
Yeah, wanaweza.
So hiyo hata inawarahisishia kazi.
Yeah.
So tuko like, just work. K-Shaka the same thing.
Yeah.
Same way vile unaona Kali alidu. And sitaki kusahau mambo ya Breeder.
Yeah.
Breeder ali bring out Zero Sufuri. Na Zero Sufuri alikill set yake na ikafanya hiyo segment ya Breeder
Ika go to the next level.
na ukiangalia Breeder ni mdiscipline.
Yeah.
Very disciplined, online, offline, very disciplined. So
Ah, kwanza talking of Breeder, kwanza vile nilihave Octo kwa pod yangu, alibongaga juu ya Breeder. Breeder akaniambia, "Call me after 5th of November." Nipo ameni remind, although iko kwa reminder yangu na need kumhit up nicheki kama atatokea kwa pod, tubaki tumecheki ni aje.
yeah, I think he needs to pull up and say something.
Yeah, tusikie version yake, 'cause kitu moja ile pia mpatiaga Octo na as a storyteller, that's a funny dude.
One of the best.
Hata remix story ingine, 'cause hiyo story yake hata na Khaligraph, like I was given version ya Kali na version ya Abel Mutua, and hauwezi compare na version ya Octo.
But unajua
Version ya Octo uko chini ya kitu unacheka. The real story uko like, "Ah, this is boring." So
Alafu pia unajua Octo has been about that life, 'cause hiyo time tulikuwa na Room 16 tuki ma back and forth tukimcreate. Kuna day amepiga simu ako like, "Ondu, naona mnaongea ongea mbaya huko Facebook.
yeah.
Tunakuja wapi na Mbogi?" Na Ninja alikuja na kama tatu mzima ya the gang.
Yeah.
So si pia Kangemi pia tumeshuka pia na the Mbogi. But unaona, so hiyo day nikiona akiongea hivyo juu ya Breeder, I was like, yeah, this ninja is about that life.
Yeah.
Yeah.
But so buda, mi nimeshukuru sana.
Mi actually nashukuru sana manzi, unajua mi Mwaf, mi ni fan wa mziki yako sana with my bro Ronboy, anasikia all the way from LD.
Yeah.
Huyo ni one of the biggest fans.
Yeah.
Tulikuwa tunasikianga itakuwaje nini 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 nini. And then big fan wa inaitwaje The Joint, and then journey yote ni umedo in terms of hip hop. So being with you, operating on the same sphere in terms of the industry, podcasting na even radio, You appreciate sana manze.
Yeah, alafu unajua nyi pia ndo nichanuaga juu ya who to look out for ikikame to the Kenyan hip hop scene. So pia asante for hiyo.
Kabisa.
So imekuwa ni the Hip Hop Hour on baseradio.co.ke. Tutatry kudo hii, kutry kuleta like some of these watu wanaelewa hii industry vizuri, alafu tuna have hizi conversations because tuna hope like at least tutaweza maybe kuku inspire if you are an aspiring artist, sindio? Ama pia at least pia kupush the game to the next level, because at the end of the day game ikienda the next level, everyone benefits, sindio?
Yes. Alafu unajua hizi culture conversations zimemiss out from the texture of Kenyan hip hop for a while, eh? So I think ni very necessary if the conversations are being had every single day.
Yeah. Yeah.
So salute manze.
This is Baze Radio.
We are 254 to the core.